Sana wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekoste la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Isaya nabii akamjia akamwambia,
Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Mtumishi wa Mungu, ningelipenda kidogo nikuonyeshe kitu kimoja.
Before I let the servant of God come here, I'd like to show you something a little bit.
Amen.
Amen.
Hizi ni posta za mtumishi wa Mungu.
These are posters of the servant of God.
Lakini sasa na neno hapa naomba nikwambie.
But now, there's something that I want to tell you.
Na saa hii mtumishi wa Mungu atakapokuwa anahubiri,
I don't know the servant of God, while he will be preaching, if you'll understand me,
ikiwa utanielewa, utaona hilo neno litakuwa zuri na litafanya kazi katika maisha yako.
you see that thing being good to you and working in your life.
Hili ni swali mtumishi wa Mungu aliyoliweka.
It's a question that the servant of God kept here.
Pengine waliona rahisi.
Maybe you find it very easy.
Hili swali si rahisi.
This question is not that easy.
Sasa mtumishi wa Mungu anauliza ulimwengu mzima,
Now the servant of God is asking the whole world,
je, unajua kizuizi cha mema yako?
do you know the hindrance to your good?
Haleluya.
Hallelujah.
Tena akakufuata,
And he follows you
akakukinga pale kwa wanadamu.
and comes right where the human beings are.
Akakwambia, si uchawi wala si bahati wala kuonewa na watu.
He's asking you, it's not witchcraft, neither is it bad luck or being oppressed by people.
Amen.
Amen.
Maana mwanadamu yoyote aonapo kitu chochote kinazuilika,
Because any human being, when he buys anything that is stopped, once it is it hinders, he says it's witchcraft, he says it's bad luck.
anasema ni uchawi, anasema ni bahati mbaya, ni watu hawanipendi tu.
And people don't love me.
Mtumishi wa Mungu akakukinga hapo tayari.
Servant of God is gone there, right there.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa sisi sote tumetoka Temeke, Tanzania, Uganda, Kampala huko na Kenya nzima.
Now all of us, we have come from Temeke, from Tanzania, Uganda, Kampala, everywhere, and the whole of Kenya.
Sasa kuna mtu anaenda kutuambia kizuizi cha mema yetu.
There's someone who's going to tell us the hindrance to our good.
Sasa maswali ni ya nini?
Now, what are the questions for?
Maswali ni ya nini?
What are the questions for then?
Sijui nitafanyaje?
And what I shall do?
Sijui sasa mtumishi wa Mungu ataniambia vipi?
And what the servant of God will tell me?
Mimi nataka nimuone mtumishi wa Mungu.
I want to see the servant of God. No.
Wewe umekuja akuambie kizuizi cha mema yako.
You have come for him to tell you the hindrance to your good.
Lako ni kunyamaza na kusikiza, ujue kizuizi cha mema yako ni nini.
You have to keep quiet and listen. And then you know what it is that hindered your good.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kizuizi cha mema yako.
The hindrance to your good.
Mtumishi wa Mungu, Mchungaji Saidi atakuambia kizuizi cha mema yako.
Servant of God, Pastor Musa Edi, is going to tell you the hindrance to your good.
Haleluya. Kwa hivyo sote tuko hapa kuambiwa kizuizi cha mema yetu.
Hallelujah. We are here, all of us, to be told the hindrances to our good.
Hata mimi nitakaa niambiwe kizuizi cha mema yangu.
I'll sit down to be told what the hindrance of my good is.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili swali ni zito sana, lina uzani mkubwa sana, tena lina mtiririko mwingi sana, kutoka hapo juu hata kushuka, mtiririko mwingi sana.
This question is very heavy indeed. It has very great weight. And there's so much revival in it. Right from down there, coming down, and there's so much of it.
Kwa hivyo nakuomba, acha maswali mengi, acha kutafuta nifanyeje, iwaja kukuambia kizuizi cha mema yako.
So I'm asking you, now forsake too many questions. Don't search now. What shall I do? It's coming to tell you the hindrance to your own good.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama atakukemea, ndio kizuizi cha mema yako.
Even if he'll rebuke you, that's the hindrance to your good.
Atakuonya, ndio kizuizi cha mema yako.
He'll warn you, that's hindrance to your good.
Lako ni kusikiza na kukubali.
You have just to listen and agree.
Mema yako uyaone mara moja.
And then you see your good straight away.
Je, uko tayari kuyapata?
Are you ready to get them now?
Basi nawaomba tuinamishe vichwa vyetu na tumuombe Pastor Sami atufungulie ibada yetu kwa maombi.
And I'm asking you, just bow our heads. Baba wa mbinguni, naja mbele zako jioni ya leo nikikushukuru Bwana kwa huruma zako kuu kutujalia nafasi nyingine mtumishi wako. Hizi Bwana ni huruma zako, ni pendo lako la ajabu kutupa nafasi hii. Nami ninaamini jioni hii umemtayarisha mtumishi wako, ukatia neno lako ndani mwake ili kusudi akalinene katika ule ufunuo uliompa, ambao ni ufunuo uliompa kwa ajili yetu. Baba, nakushukuru kwa hizo rehema zako, nikiamini kila mmoja uliyemleta jioni hii utampa kufungua moyo wake wazi, ili aweze kusikia, ili aweze kukubali, ili aweze kumpokea mtumishi wako sawa sawa na vile atakavyonena, ili neno lako Baba likafanye kazi maishani mwetu. Nikiamini uko pamoja nasi na utaenda kunena nasi kutujalia kule kupokea Baba huruma zako, nami naamini unaenda kutenda na kutimiza kwa kila mmoja uliyemleta Bwana, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu.
Tazamia Kupata kizuizi cha mema yako ni nini?
Expect to know the hindrance to your good today.
Karibu baba mchungaji, kwa yale uliyopewa, utuonye, utupe, utuongoze.
Welcome, Pastor. With whatever you're given, to warn us, to feed us, to guide us.
Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Kabla sijaanza,
Before I start,
upenda kuonya kwanza.
I like to warn you first.
Wewe mwenyewe
You know it.
unajua umejitenga.
You know you have departed.
Sasa unamlazimisha Mungu tena afanye kazi kwako kivipi?
Now, how are you forcing God to work with you?
Mnalazimisha Mungu akuokoe na shida zako, na magonjwa yako, na umasikini wako, nawe umejitenga, umujanja,
You forcing God to save you from your problems, from your diseases, from your poverty, and yet you departed and you are very cunning.
uko humu muongo, kinyume cha imani.
You are in here a liar, against the faith.
Uko humu huna umoja, kinyume cha imani.
You are in here without unity, against the faith.
Hutaona imani itokayo kwa Mungu ikifanya kazi.
You know, you might not see the faith from God working with you.
Hivyo Roho ananena waziwazi
So the Spirit is speaking very expressly
kwamba nyakati hizo za mwisho
that in the latter times,
ambazo ndizo hizi sasa, si wachache, sio chasema wengi.
which are these times we are in now, they're not few. The book says many.
Kwa hivyo omba Mungu sio mojawapo katika hao wengi.
So pray God not to be among those many.
Kama umo tangu leo utoke,
Now if you're in that group, get away from there from today.
maana si mtu ananena, ni Roho
But it's not anybody speaking, it's the Spirit.
ambaye ni Mungu.
And that is God.
Maana Mungu ni Roho.
Because God is Spirit.
Neno kujitenga
The word departing
ni mpango wa shetani.
is the plan of a devil.
Shetani ameingia makanisa ya Mungu
The devil has gone into the churches of God and putting in hatred, putting in murmurings, putting in despises, putting in so much envy, being against the one who is guiding or leading.
na kutia chuki, kutia manunguniko, kutia dharau, kutia wivu, kuwa kinyume cha ongozaye. Hilo ni mojawapo.
That's one of them.
Maana imani inasema wote na umoja.
But is that all may be one.
Wandugu wapendane, wandugu wasitengane.
Brethren, to love one another. Brother, never to depart from each other.
Hata kama liko neno la kutengana, lakini cho chaonya katika Yakobo,
If there's anything that will make you separate, but the book is warning in the book of James that the brotherly love should continue.
upendo wa ndugu na udumu. Kwa hivyo tukiwa hapa ndugu zangu, ujue kuna shetani awekae watu vikundi vikundi vikundi,
So while we are here, dear brethren, we should know there's a devil who puts people in groups.
na akisha kuwatenga nyinyi peke yenu peke yenu,
And when he separates you and puts each one of you alone,
sasa anafuata moja moja na kuchinja,
then follows one after the other and kill him.
anafuata moja moja na kuharibu, na kufuata moja moja na kuua.
He follows one after the other and destroy him. He follows one after the other and kill him.
Shetani ni muuaji, shetani ni mharibifu, shetani ni muongo,
The devil is a killer. The devil is a destroyer. The devil is a liar.
shetani ni mchinjaji, shetani ni mwizi, shetani ni mnyang'anyi.
The devil is a slaughterer. The devil is a thief. The devil is a robber.
Na anayekunyang'anya hakunyang'anyi kundini kama hapa.
And the one who robs you doesn't rob you from a group like this one.
Nakwambia hebu twende kidogo,
He tells you, let's go a little bit.
nimeokota bahasha kubwa, Mungu ametubariki,
I picked up a big envelope. God has blessed us with it.
twende tukagawanye.
Let's go and divide it up.
Si tugawanye hapa kwa ndugu,
Let's divide it among the brethren here. He says, no, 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 no.
twende tukagawanye Bwana, najua Mungu ametubariki.
Let's go and divide it. You know, God has blessed us.
Anakupeleka msituni, akifika tena nakugeukia, unaona mwingine anakuja na mwingine anakuja.
He takes you to the bush. When he goes there, he turns against you. You see another one coming, another one coming.
Shetani ni mwizi na tena ni mnyang'anyi.
The devil is a thief and is a robber.
Ndio siku za mwisho sio chasema Roho ananena waziwazi kuonya kanisa lake.
So in the final days, the book says, the Spirit is speaking very expressly to see your mistake.
Mutasikiza mafundisho ya mashetani,
You listen to the doctrines of devils.
na mafundisho ya mashetani ndiyo haya.
And these are devils, the doctrines of devils.
Hayafundishi umoja,
They don't teach unity.
hayafundishi ushirikiano, yanafundisha uhadui,
They don't teach fellowship. They teach enmity.
yanafundisha chuki,
They teach hatred.
yanafundisha matengano.
They teach separations.
Hiyo ndio kazi ya shetani.
That's the work of the devil.
Kwa hivyo nawakaribisha mjue hayo ndugu zangu,
So I'm welcoming you to know all these things, dear brethren.
maana adui wa mtu hata toka Amerika,
Because the enemy to anyone,
He won't come from America.
Adui za mtu ni hawa hawa Miracle walio humu,
Anybody's enemies are these Miracle fellow members who are in here.
ndio adui zetu.
They are our enemies.
Wanaweza kucheza na nyinyi leo, waimbe pamoja na nyinyi leo, kesho wamegeuka tena wanaenda hapa mabaya.
They can dance with you today. They sing with you today. Tomorrow they have changed. They're speaking ill of this place.
Hata pengine amekaa miaka 10, zaidi ya hayo, mmemjengea, mmembariki kila kitu, kesho nakwambia, mimi nimeona nilikuwa nadanganyika.
Maybe it's been here for 10 years or more than 10 years. You have built for him. You have blessed him with everything. Tomorrow he tells you, no, I've seen that I was just being deceived.
Si bure.
It's not for nothing.
Alikuwa humu, lakini alikuwa hana umoja, alijitenga na imani.
He was here, but he didn't have unity. He separated himself from the faith.
Ni siku za mwisho.
These are final days.
Ishara ya kwanza, utaona unajitenga na neno imani.
The very first sign, you'll find yourself departing from faith, eating by faith, dressing by faith, blessings of faith, being healed by faith.
Kula kwa imani, kuvaa kwa imani, baraka za imani, kupona kwa imani. Utaona neno la imani kwako ni zito, na hakuna kitu rahisi mbele za Mungu kama imani.
You see the word of faith, to you it's very heavy. There's nothing as easy before God as faith.
Maana sasa imani ni kama mtu ambaye hana mkono.
Because one without faith is like one without hands, has no hands.
Hana mkono. Mwambie chukua kitu hiki, hawezi.
You tell him, pick up this thing, he cannot do it.
Ndio imani ni mikono ya kuchukua vitu kwa Mungu.
That's the faith. It's the hands to take things from God.
Saa hii tunaomba na kwa imani unapata.
Right now we're praying, and by faith you're receiving.
Kabla hujaona umepata,
You see, you have got it.
umechukua.
You have taken it.
Amen.
Amen.
Lakini kama unajitenga, utaona fujo.
But if you're separating yourself,
Hii imani ni fujo.
you'll find that this faith is disturbance to you.
Tena ni kitu cha kuua watu.
It's something to kill people.
Tena ni kitu ambacho hakina huruma.
It's something that doesn't have any mercies.
Lakini ndicho rahisi kabisa kuchukua kitu kwa Mungu.
But it is the easiest thing to take anything from God.
Nimepata ushuhuda leo kwa maombi ya jana.
I've got a testimony today for the prayers of yesterday.
Mama mmoja alikuwa ni haja, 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 kwenda, kwenda, kwenda.
One lady used to relieve herself all the time.
Lakini kwa maombi ya jana ametoka safari moja tu.
By the yesterday's prayers, she's gone out only once.
Tena asema zilikuwa zikimwagika mwagika njiani.
And she says she used to cheat that thing on the way going.
Lakini kwa maombi ya imani ya jana, asema hiyo mara moja tena haina tone njiani.
But the prayers of faith of yesterday, she said that once she didn't drop anything on the way.
Mwingine alikuwa haendi hali ya kike.
One never saw any of her periods.
Kwa maombi ya jana ya imani, asema nimeanza usiku wa leo.
By yesterday's prayers of faith, she says, I've started this night.
Amen.
Amen.
Mwingine anasema mimi ni daktari wa mifupa.
One says, I'm a doctor of bones.
Nimeugua miaka yote.
I've suffered all those years
Nikatibiwa kila kitu, nimetibiwa.
and I've been treated in everything.
Lakini kwa injili hii nilisikia huko kwetu mafundisho haya haya kutoka kwa mchungaji wa Bwana.
But by this gospel, I heard it from our home. This is very teachings from the pastor of the Lord.
Nimepona, ni mzima.
I'm now healed. I'm all right.
Kitu cha ajabu tena, nimeenda mikutano mingi, lakini huu mkutano ni wa pekee huu.
Another wonderful thing, I've gone to so many crusades, but this is a very special crusade.
Nasema kitu ambacho kimenishangaza mimi na kimenipa kwenda mbele
The thing that amazed me has given me to go forward
ni umoja wenu na upendo wenu.
is your unity and your love.
Yaani kule kupendana, umasikini, utajiri, nyote ni umoja tu.
The way you love one another, whether you're poor or maybe you're rich, all of you are of the unity only.
Hilo limenitia nguvu sana.
That has strengthened me so much.
Amen.
Amen.
Na amekuja pastor mmoja wa PEFA kutoka Kilifi.
And one pastor from PEFA has come in, from Kilifi.
Akasema,
He said,
mimi na kanisa langu huko Kilifi
I have my church at Kilifi.
naenda tu kwa sababu wale watu wako peke yake,
I go there just because they're alone.
lakini niliyoyasikia hapa mimi, hata singeondoka, mimi ningekuwa hapa hapa tu.
But what I've heard from here, now I would never leave this place. I would be here with you.
Sasa huyo mchungaji atembee na hii.
Now that pastor should be given this thing.
Hata mimi sijaona uso wake.
I've never seen his face.
Hata ukapigie magoti ndugu, mimi pasta mzima hata sina mfuko wa kutembelea.
You go kneel down and say, a whole pastor like me, I don't have any briefcase to move around with.
Nipe nionekane nami ni pasta.
Give it to me so that I may be seen as a pastor. No.
Hata sijaona uso wake.
I've never seen his face ever.
Amesikia Injili na akatoa mfuko huu, bagi hii.
He has heard the gospel and has given out this briefcase. This briefcase.
Nikifungua ndani mna 1,000 nzima.
But I saw inside there was 1,000 shillings.
Sasa usije ukanifatafata.
Then don't follow me.
Amen.
Amen.
Haya, si ndio kweli hiyo?
But that's the truth, isn't it?
Mgeni mwenyewe hata si Miracle hapa.
A very strange man here. He doesn't belong to Miracle Church even.
Na mimi nimekuwa sana makanisa hayo.
And I've been to those churches so much.
Si rahisi mtu akufanyie hivi.
It's not easy for one to do this thing for you.
Si rahisi.
It's not that simple.
Si rahisi.
It's not simple.
Huyu mtu amekutana na nguvu za Mungu.
This man must have met with the power of God.
Amen.
Amen.
Haya, wewe unayefunganya mizigo unasema unaondoka Miracle.
Now you're packing up luggage, you're saying you're leaving Miracle Church.
Haya, enda.
Okay, you go.
Wenzako wanakuja hao.
But they're coming here.
Enda tayari tu mkutano usimalizike, enda. Wenzako wanakuja.
Go right now before the end of the crusade. Just go.
Nendeni mniachie vitu mimi.
Go and leave these things to me. Just go.
Nendeni na ndege na meli mniachie vitu.
Go by your airplanes or by ship and leave these things to me.
Tushirikiane, tuwe pamoja, tupendane, tuinue jina la Yesu.
Let's have fellowship together. Let me be together and love one another and uplift the name of the Lord Jesus.
Hivi ni vyetu hivi, hata bila jasho,
All these things are ours without any sweat and more than these things.
tena zaidi ya hivi. Havitaka ndugu.
Do you want them, brother?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo kila mahala ni kuhubiri tu msalaba, Yesu alisulubiwa.
Today, everywhere, preaching about the cross, Jesus was crucified.
Lakini hiyo kazi ilimalizika miaka hiyo
But that job was done and finished those years.
kabisa.
Indeed.
Akatuambia nendeni mkahubiri Injili.
He told us, go and preach the gospel.
Si ni hivyo?
Isn't it so?
Watu wanakumbushana na hawaokoki.
People are reminding each other, but they don't get saved.
Ni walevi hivyo hivyo, wazinifu hivyo hivyo, kufanya masarakasi.
The drunkards all the same. The adulterers all the same. They do everything of acting.
Sarakasi.
They're acting.
Neno la kuokoa linafanywa sarakasi.
And what that can save, people are acting it.
Na mfano,
And just an example.
kitu cha kuokoa, neno la kufungua, neno la kuokoa ulimwengu,
Something that can save. What that can set you free. Something that can save the whole world.
mnalifanya sarakasi.
You acting it.
Mimi si hivyo.
I'm not like that.
Baada ya kufufuka, akatokea wanafunzi wake akawaambia, nendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
After resurrection, he told his disciples, he said, go into the world and preach the gospel to every creature.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Whoever believes and being baptized will be saved. Whoever doesn't believe will be judged.
Yaani kazi ya msalabani imemalizika.
But the work of the cross got finished.
Yesu hayuko msalabani tena, wala hayuko kaburini tena.
Jesus is no longer at the cross, neither is he in the grave anymore. He resurrected.
Alifufuka. Kwa kuwa alifufuka, mliona kazi yake jana hapa.
Because he resurrected, you saw his work yesterday here.
Hamkuona?
Didn't you see it?
Basi Bwana Yesu yuko na sisi.
Jesus Christ is with us.
Hata mkisema yeye yuko msalabani, yuko msalabani Yesu, anashangaa.
And if you say that it's at the cross and you cry, no, he's amazed.
Hawa nani watoka wapi hawa?
Now, where do these people come from?
Na nilisema sitawaacha, nitafanya kazi pamoja na nyinyi.
And I said, I'll never leave them. I'll work together with you.
Huyo ndio Yesu tuliye naye huyo.
That's the Jesus that we have.
Kama na wako msalabani, mimi simjui huyo.
If you have yours on the cross still, I don't know that one.
Najua alifufuka, yu hai, anaokoa, anaponya,
Mine resurrected is alive, is saving, is healing.
anatembea na watu wake waaminio, si wale wapingao, wale waaminio
He's moving around with his people who believe. Not those who are opposing, those who believe.
mpaka kesho.
Even tomorrow.
Amen.
Amen.
Juzi niliwaambia kitabu cha Warumi na nitasoma tena.
I told you about the book of Romans, and I'll read it again.
Warumi 8:28.
Romans chapter 8, verse 28.
Hapo nimeona neno lingine jipya, ningependa nikukumbushe.
I've seen something new there. I'd like to remind you.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose.
Mimi nimefunuliwa hivi na Bwana Yesu,
This is what the Lord Jesus revealed to me.
nami nawakumbusha na nyinyi pia.
And I'm also reminding you at the same time.
Anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao,
He is saying, God works together with those who love him.
na wengine wanageuza, wanataka wapendwe.
And some are changing. They want to be loved.
Mungu hafanyi kazi pamoja na wale wapendwao, anafanya kazi pamoja na wale wapendao.
God doesn't work together with those who are loved. He works with those who love.
Amen.
Amen.
Maana wanaotafuta kupendwa wainuliwe, wasifiwe, watu kusema jina yao makubwa, watambulike.
Because you want to be loved, to be uplifted, to be praised, to be glorified, that their names are great, to be recognized.
Ni masikini mpaka kesho, mpaka kesho.
They're still poor even tomorrow. Even tomorrow.
Unajua unasumbuka kwa nini?
Do you know why you're suffering?
Maana watafuta kupendwa.
Because you want to be loved.
Ili tupate wokovu
For us to get this salvation,
huu, Yesu peke yake ndiye alitupenda akatoa maisha yake.
Jesus alone loved us and gave out his life.
Na yeye hakutafuta kupendwa, yeye alitupenda mwanzo sisi.
I didn't look around to be loved. It's him who started loving us.
Si kama sisi tulipenda Mungu.
It's not that he loved, we loved God.
Mungu ndiye alitupenda kutufundisha tusiwe watu wa kupendwa, tupende wengine.
God loved us, teaching us not to be people who are to be loved. Let's love others.
Amen. Ndio unaona Mungu hafanyi kazi na wewe.
Amen. You see God not working with you.
Mtu wa kupendwa pendwa, kutaka kupendwa, wataka kupendwa ufanywe nini?
One who wants to be loved. You want to be loved. What do you want people to do to you?
Wataka kupendwa upewe nini?
Now you want to be loved.
Ufanyiwe nini?
What to be done to you and what will be given?
Wewe penda watu wewe.
Go ahead and love people.
Haleluya. Wataka kutambulika ufanye nini?
Hallelujah. You want to be recognized. What for?
Wanawake ndio wanajirembesha, wanajirembesha mguu, kifua, hapa pashonwe rinda pawe kifua kinaonekane cheupe.
The women beautify themselves. They beautify themselves on the legs, on the chest. Unless the dress is seen, the chest is seen out, very white.
Ili afanyeje wa mama?
Now, what will be done, ladies? To be loved.
Apendwe. Na injili ni kazi ya wanaume.
And the gospel is the work of men.
We mwanaume unataka upendwe, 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 una nini?
You as a man, you want to be loved. What for?
Una kitu gani cha kupendwa?
What do you have to be loved?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uko humu humu unataka upendwe tu.
You are in here, you want to be loved.
Unataka upendwe tu.
You want to be loved.
Unataka upendwe tu.
You want to be loved.
Hata ukihubiri, ukifundisha, unataka upendwe tu.
Even if you preach, even you teach, you want to be loved. If you're not loved, then that church is not a church.
Usipopendwa, hilo kanisa si kanisa. Kanisa na pepo wengi sana.
That church is filled with devils, so many of them.
Mtu wa kupenda watu atahubiriwa kanisa litoke pepo.
One who loves people he'll preach in that church and the devils are cast out.
Kazi yako ni watu waokoke, wasamehewe dhambi, watoke dhambini, wapone magonjwa, tena waombee wapate mashamba, wapate kila kitu.
Your work for people to get saved, to be forgiven of their sins, to get out of sin, to be healed of their diseases, and then you pray for them to get farms, to get everything.
Kama ni masikini, kama hawana amani, wahubiri njia za kupata amani.
If they are poor, if they don't have peace, you preach the ways for them to get peace.
Watu wa Mungu wafurahi.
People of God to be pleased.
Wewe shika safari zako, enda kwengine.
You go to another place now.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio wanasema, mbona sisi tunajua hilo?
That's what they're saying. That, but we know that thing.
Naona wengine hawajui, lakini sisi tunajua sisi.
I think others don't know it, but we know it.
Mungu fanya kazi pamoja na wale wapendao wenyewe.
God works together with those who love.
Amen.
Amen.
Kuna mabaya wanapenda, kuna kulaumiwa wanapenda, kuna kunenwa machafu wanapenda, kuna umasikini wanapenda, hawana hata ndururu wanapenda hivyo, hawana hata radio wanapenda, hawana hata nyumba wanapenda, hawana hata gari wanapenda, hawana hata sokisi ya mguu wanapenda, blanketi hawana wanapenda.
If they're bad things you love, if they're blaming you, you love, if they're talking ill of anything you love, if there's poverty they love, they don't have five, they keep on loving. They don't have a radio, they love. And if they don't have a house, they keep on loving. They don't have a car, but they love. They don't have socks in the legs, they love. If they don't have a blanket, they keep on loving.
Mungu atafanya kazi hapo.
God will work here.
Amen.
Amen.
Ikiwa huyu mtu hana kile na hana kile na hana kile, lakini anapenda.
This man doesn't have that thing. He doesn't have that thing. He doesn't have that thing. But he loves.
Je, huyu mtu akisaidika huyu, sasa atapenda Mungu zaidi.
What if this man is helped? Then he love God more.
Amen.
Amen.
Tusomee tena ndugu.
Pray for us again, brother.
Nyinyi mko hapa kivipi?
Now, how are you here?
Mko hapa kivipi ndugu zangu?
How are you here, dear brethren?
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose.
Amen.
Amen.
Mimi nilibarikiwa koti na mzee mmoja
I was blessed with a coat by a certain old man.
kubwa sana. Mzee alikuwa na tumbo.
A very big one. That old man had a big tummy.
Ananiambia, nimesikia koti hili nikupe,
He told me that I've heard that I should give you this coat.
napenda.
I love.
Mzee akaniambia, tupeleke dobi mwanzo,
They say, no, take it to the laundry first.
kuna mambo mengi yalipita huko.
There's so many things that pass through this thing.
Mimi hata sijui, nimependa tayari,
I didn't know that. I had already loved it.
lakini hata nikivaa nikihubiria
But when I dress in it and I preach, it's that big.
liko huku, sina hata pilo ya kuweka kichwa.
I didn't have any pillow to put on my head.
Hilo koti likawa ndio pilo
That coat became my pillow
nawekea kichwa.
to put my head on.
Unaona ndugu zangu, nikapewa kupenda, nikapewa kupenda, nikapewa kupenda.
You see, dear brethren, I was given to love. And I was given to love. I was given to love.
Nikaona dada anaguswa, nikaona ndugu anaguswa, nikaona dada anaguswa, nikaona ndugu anaguswa.
I saw a sister being touched, a brother was touched, and a sister was touched, and a brother was touched.
Kuleta yale mahitaji yafaayo mtu anayetumikia Mungu awe nayo.
Bring the needs, which is good for one who is serving God to have them.
Nimejifunika mimi hata shiti moja.
I had covered myself in one sheet.
Umasikini kweli.
Real poverty.
Mvua kama hii inanyesha mahali ninapolala mimi.
When it was raining like this, where I sleep was leaking.
Dada akitoka kanisani na kutoa maji mwanzo,
When my wife gets out of church, she goes to move the water first.
kila mahali pametota,
Everywhere has become wet.
makuti yameoza.
The palm leaves are rotten up there.
Utoe wapi peni la makuti hata moja?
Where do you get 10 cents for the palm leaves, even one of them?
Lakini ukishika Injili na kuimbisha na mtukuza Bwana kama hata nalala mahala jiweni.
But when you have the gospel with you and sing, I glorify God as if I sleep at a very good stony house.
Lakini ndugu, ukitafuta kupendwa
But brother, if you're searching for love, being loved, you will be sad.
utakuwa na huzuni, utakuwa mtu wa masikitiko, una maneno mengi unalaumu, mbona mimi siangaliwi, mbona mimi naonekana ni mtu hovyo?
You will be one of sorrows. There's so many things that you'll blame. Why am I not taken care of? Why am I seen as a useless man?
Na ni nani uliyomwona amekaa na kuambia wewe uko hovyo?
Then whom did you see sitting? Then I'm telling you that you are useless.
Unajihukumu wewe mwenyewe tu, kujitoa manani wewe, maana hupendi.
You're just judging yourself only. Making yourself not important at all. Because you don't love.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Paulo amehubiri injili hii Akasema huu masikini, kupungukiwa kwangu mimi ni elimu, na kuwa navyo ni elimu, na kutokuwa navyo ni elimu.
Paul has preached this gospel. He said, this poverty and lacking things to me is loss of knowledge. And when having them is also the knowledge. And not having them is also knowledge.
Waikataa elimu kwa nini?
Why are you refusing this knowledge?
Amen.
Amen.
Kufilisika ni elimu, na kuwa navyo ni elimu.
Running bankrupt is knowledge. And having things is knowledge.
Mtu wa Mungu, tusimame mahala pamoja.
Man of God should not stand at one place.
Kesho utadanganywa na hizi roho zidanganyazo za mashetani.
You'll be deceived by these false spirits which deceive through devils.
Ukutane na wahubiri, leo nitawaombea muwe matajiri, na yeye hata kuku hana.
You'll meet preachers. Today I pray for you to be rich. And doesn't have even a hen.
Anakuombea utajiri hata mbuzi hana.
Praying for you for riches, and yet he doesn't have a God with him.
Mtakutana nao, mimi ni tajiri kuliko wote, na alafu tena sema mkiweza mnisaidie.
You'll meet them. I'm richer than everybody else here. And then the possible come ahead and help me.
Sasa ndio uongo huu.
Now, isn't this lies?
Mtawaona kesho,
You see them tomorrow.
maana hawapendi kwenda kwa imani, hawapendi.
Because they don't love. They don't love God by faith.
Mtu ambaye anakataa kwenda kwa imani atawachafua kesho vikundi vikundi.
One who's refusing moving by faith will defile you tomorrow and keep you in groups.
Hili neno hataki imani kwa nini?
Why doesn't he want the faith?
Anajitenga na imani kwa nini?
Why is he departing from faith?
Na pasipo imani hupendezi Mungu.
And without faith you cannot please God.
Sasa unajitenga na neno ambalo lapendeza Mungu,
Now departing what pleases God.
utapata wapi mema hii dunia?
Then where will you get good things from? On this earth.
Huwezi.
You cannot.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pasipo imani hupendezi Mungu.
Without faith, you cannot please God.
Mtu anayemwendea Mungu aamini Mungu yuko, hata hajapata kitu, lile Mungu yuko la tosha.
One who goes before God must believe that God is there. Before getting anything, just by saying God is there is sufficient.
Hajaona hata pa kuweka kichwa, lakini anasema hapa mahala Mungu yuko.
He has seen a place to put his head on, but he says, there's God at this place.
Ndio ndume ile Yakobo akasema,
That's that great man Jacob said,
chochote nitakachopata mimi nitatoa,
whatever I'll get, I'll give out, because God is there.
maana Mungu yuko. Mwisho akashika mtu mieleka, sikuachi mpaka unibariki.
Finally, he wrestled with somebody. I won't leave you until you bless me.
Akatafuta yeye kushika mtu kibinafsi
He wanted to catch hold of somebody personally for him to be blessed.
abarikiwe. Hakuombaomba watu.
He didn't borrow people.
Amen.
Amen.
Hakuombaomba kila mtu.
He didn't go ahead and borrow and beg everybody.
Alitafuta mimi nipate mtu tu anibariki, mashaka haya nitoke.
He just wanted, I want to get somebody to bless me so that these problems can run out of me.
Akageuzwa jina Israeli.
He was changed his name to Israel.
Nami nawaambia wa Miracle, shikeni neno la imani.
I'm telling you, miracle people, to catch hold of the word of faith.
Ukishika neno la imani umeshika mtu.
Behold, have this word of faith. You're holding something.
Umeshika mtu akubariki.
You're holding somebody who can bless you.
Neno la imani.
Word of faith.
Umeshika mtu akukubariki.
You're holding somebody that can bless you.
Tubu dhambi zako kwa imani.
Repent your sins by faith
Na waamini zimeenda.
and believe that they have gone.
Usizirudie tena.
Don't repeat them again.
Ukiombewa uponyaji, amini Mungu amekuponya.
If you prayed of healing, believe that God has healed you.
Ishi kwa imani, utaona uponyaji.
Live by faith. You'll see the healing.
Hata kama uko njiani, hata kama umefika kwenu, ishara hizi zitapatana na waaminio.
Even if it's on the way, even if you come to your place, these signs will go after those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara haifuati mtu anayejitenga na imani.
The sign never goes to one who departed from faith.
Ishara inafuata mtu aaminie.
The sign follows one who believes.
Ishara ya uponyaji, ishara ya kuvaa, ishara ya cheo, ishara ya kulipa madeni, ishara ya kulea watoto, ishara ya kulima, ishara ya kununua mang'ombe, ishara hizi.
Sign of healing. Sign of blessing. Sign of big rank. Sign of paying the debt. Sign of taking care of children. Sign of farming. Sign of buying cattle. Every sign.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi niliona mzee mmoja wa Kinandi
I saw one nanny old man the other day.
ana ng'ombe za grade 4.
He had graded cows, 4 of them.
Anaambia, uliniona mimi?
He told me, did you see me?
Akasema nilikuona mkutano mkuu wa Kitale.
He said, I've seen you at the Great Crusade at Kitale.
Sina hata peni, unaweza kunipatia hizi ng'ombe zako?
I don't have 10 cents. Can you give me your cows?
Alafu niombe Mungu nitakulipa.
And then pray to God, I'll pay you.
Akasema chukua, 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 chukua.
He said, take them, take them, take them, take them, take them, take them, take them.
Hata mimba.
They're pregnant now.
Ishara hizi zinaleta ng'ombe za grade.
These signs will bring graded cattle.
Amen.
Amen.
Mimi siko hapa hapa.
I'm not here.
Ah, ndugu mkiniacha, sijui nyinyi ni wakubwa sana, nyinyi mlisoma mpaka ng'ambo.
Oh, brother, if you leave me, you are so great indeed. You studied, went abroad.
Hapana, ishara haifuati mtu wa digrii, ishara inafuata mtu aminie.
No. The sign doesn't follow anybody with a degree. The sign follows one who believes.
Kote ulimwenguni.
Everywhere in the world.
Kama huamini, ishara haikufuati.
If you don't believe, the sign doesn't follow you.
Utaona ishara za mashetani zikikufuata.
You see the signs of devils following you.
Oh, nalogwa.
Oh, I'm being bewitched.
Oh, watu wanipendi.
And people don't love.
Oh, watu wananiangalia na macho mabaya.
People are looking with bad eyes.
Waona hayo kwa nini?
Why do you see those things?
Maana huamini, umejitenga neno la imani.
Because you don't believe. You departed from faith.
Utaona mashetani kila siku kukutembelea.
You see devil visiting you every day.
Lakini ukishika neno la imani lipendezalo Mungu, utaona Mungu akikufunika ukiwa na amani na watu wote, una shaka na mtu.
But if you have the word of faith, which pleases God, you see God covering you up, having peace with everybody.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo nakula kwa ishara, nasomesha watoto kwa ishara,
So I eat by sign. I'm educating my children by sign.
ninajenga kwa ishara,
I'm building by the sign.
napata kwa ishara.
I got this thing by sign, the sign.
Amen.
Amen.
Hili linapewa wale waliosomea India,
This is given to those who've studied in India.
lakini Mungu amependua,
But God has changed it.
linapewa waliosomea Miracle Revival,
It's given to those who studied a Miracle Revival.
waliofundishwa na missionary na mama mwanzilishi.
What was the missionary and the founder mother?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana mengine wengine hawaamini mpaka waone.
Because some don't believe until they see.
Haya, umeona.
Okay, you've seen.
Na pengine umefanya kazi miaka mingi hujapata hii.
I mean, you have worked for so many years, you haven't got this thing.
Hujapata.
You haven't got it.
Lakini leo hata nikaenda kwa benki,
Today, even if I go to the bank,
naomba hata kuwasomea budget ya Miracle.
I want to read through the budget of Miracle Church.
Amen.
Hallelujah.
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 Kwa hivyo utashukuru Mungu sana.
So grateful to God indeed.
Mungu anatupenda ndugu zangu.
God loves us, dear brethren.
Jifundisheni kupenda.
Learn how to love.
Mungu anataka kuwapa amani.
God wants to give you peace.
Tena na vitu vingi.
And with so many things.
Maana anasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Because he's saying, in all those things, God works together with those who love him. And then he gives them good things.
Halafu anawapatia mema. Haya, tangu uokoke mbona usione mema?
From the time you got saved, why don't you see good things?
Uliokolewa vipi we?
How are you saved then?
Mungu akuite Mungu tena akunyime mema.
God to call you. God. And then he does give you good, good things.
Sikusudie leo.
Why aren't you determined today that God called me to get good things?
Kama Mungu aliniita nipate mema, lakini kuna utofauti.
But there's a difference.
Wewe wataka kupendwa,
You want to be loved.
Hata mashauri yote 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 yote.
Even all of this counseling,
Mashauri, watu wanaenda ugangani, wanatafuta mroga, wana virus kubwa kubwa, wanataka kupendwa.
people go to physicians, they go to soothsayers, and they wear very big charms. They want to be loved.
Lakini kimungu, penda adui yako.
But godly, love your enemy.
Sio ndio kimungu hii?
That's godly.
Utaona huyo adui akikuletea mayai.
You see that enemy, bring legs to you.
Mama mmoja alikuja kwa Yesu wakati kama huu,
One lady came to Jesus at a time like this one.
akalia, ana dhambi nyingi, akalia, akapangusa Yesu miguu na machozi yake.
She cried. She had so many sins. She cried and rubbed Jesus' legs with her tears.
Petro akaulizwa, mimi tangu nikae na wewe hata maji ya miguu nipi?
Peter was asked, from the time I started staying with you, you haven't given me water to wash my legs.
Lakini angalia mwanamke huyu.
But look at this lady.
Yesu akasema, kwa kuwa amependa, si kama nimempenda, kwa kuwa amependa sana, amesamehewa dhambi zake nyingi zote.
Jesus said, because she has loved, not that I have loved her, but just because she has loved so much, she has been forgiven of all her many sins.
Apendaye kidogo atapewa kidogo.
One who loves little bit will receive little bit.
Ndio wewe uko hapa Miracle, unapata kidogo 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 tu.
That's why we had Miracle Church. You get bit by bit.
Mhubiri wa baraka kidogo kidogo tu, dada wa baraka kidogo kidogo tu, ndugu wa baraka kidogo kidogo tu, amani kidogo kidogo tu, kidogo kidogo, mwisho warudi nyuma.
A preacher with very small blessings, a sister with very small blessings, a brother with small blessings, and little piece here and there. Everything small like that. Finally, will backslide.
Na ni kitu hujaamua kupenda sana.
It's something you haven't decided to love so much.
Amen.
Amen.
Apendaye sana, chochote Mungu ampacho anatoa.
One who loves very much, whatever God gives him, he'll give out.
Anatoa.
He'll give out. He'll give out.
Anatoa. Utumishi wake ni tofauti kwa kanisa.
His service is different from the church.
Chochote alicho nacho hupenda kuona hii kazi ya Mungu imeenda mbele.
Whatever he has, he likes to see this work of God going forward.
Ahubiriwe, asihubiriwe, yeye akija hakosi kitu cha kutolea kanisa.
He may be preached to, he's not preached to. And when he comes, it doesn't miss anything to give to the church.
Huyu mtu anapenda sana.
This man loves so much.
Na utamwona ndugu huyu ni tofauti.
Now see this brother with a difference.
Utamwona dada huyu ni tofauti.
You see this sister being different.
Yaani kwa nini ndugu zangu?
Then why is it so, dear brethren?
Mwataka kubarikiwa sana.
You want to be blessed so much.
Tena mwataka kuinuliwa sana.
And you want to be uplifted so much.
Tena mwataka kazi sana.
And you want so many jobs.
Tena mwataka mema sana.
And you want so many good things.
Hata hizi bidii zote ni kwa kuwa mnataka, lakini kutaka kwenu ni kombo.
And all this diligence is because you want. But your wanting is too crooked.
Mwataka mupendwe nyinyi.
You want to be loved.
Amen.
Amen.
Lakini sivyo.
But that's not the way.
Amen.
Amen.
Wale wapendao Mungu huwapa mema.
Those who love, God gives good things to them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wale wapendao Mungu huwapa mema.
Those who love, God gives them good things.
Na kubali mkutano huu, hata si kesho.
And agree in this crusade, not even tomorrow, if you agree that thing, it's God is very true, isn't he?
Ukikubali hilo neno, si ni Mungu ni kweli. Hata yale yaliyo nyumbani mwangu yananisumbua,
Even those things at my home which are disturbing me,
na yaliyo nyumbani mwako yanakusumbua hivyo hivyo.
and those things in your house are disturbing all the same.
Hata unaona ni makubwa.
And you see so many great things.
Mwanangu amenishinda,
My child has defeated me.
mama amenishinda, mzee wangu amenishinda.
My mother has defeated me. My husband has defeated me.
Hilo haliokoi.
That doesn't save.
Huyu ni adui amesimamishwa nyumbani mwako.
This is an enemy having been raised in your house.
La kushinda
In order to defeat him, the book says,
sio cha naambia ubaya washindwa na wema.
evil is defeated by good.
Mtendee mema yule adui, muwazie mema yule adui, mujibu mema yule adui.
Do good thing to that enemy. Think well of that enemy. Answer well to that enemy.
Kutoka mkutano huu hata maliza huu mwaka atabadilika,
If you get out of this service, he won't finish this year, he'll be changed.
maana muovu ashindi.
Because an evil man never defeats anything.
Atabadilika haraka sana.
He'll change very quickly indeed.
Lakini ukimweka mtu moyoni, mtu moyoni, mtu ni nani ndugu yangu?
But if you put somebody in your heart, one in your heart,
Ni mwanadamu kama wewe.
with somebody, my dear brother, is just a human being like you.
Weka ya Mungu, usiweke ya mtu.
Put the word of God in your heart, not anybody's words.
Ya mtu haikuokoi, la Mungu ndio nakuokoa.
Anybody's word doesn't save you. It's the word of God that can save you.
La mtu alikufungui, la Mungu ndio lafungua.
The word of anybody's word cannot set you free. The word of God can set you free.
Ndio Daudi akaweka moyoni la Mungu
That's why David kept in his heart the word of God, so that doesn't commit any sin.
ili asitende dhambi. Kwa hivyo unyonge wako wote, Mungu anasema leo Jifundishe
So whatever weakness you have, God says today, Learn
kupenda, si kupendwa.
loving, not being loved.
Amen.
Amen.
Mbona nimekuwa kanisani tangu mkutano uanze?
Having been to the church from the start of the crusade, there's nobody who's giving me bread.
Hakuna mtu ananipa mkate. Ni ishara ya kuwa hupendi.
The sign that you don't love.
Lakini kama ungependa, ungesikia hodi, ndugu karibu kwa hili.
But if you are loving, you'd hear somebody knocking. Welcome to this one, brother.
Maana unatoa chako kwa mkutano kama huu.
Because you're giving out your thing in a crusade like this one.
Tangu uje umetuletea mboga.
From the time you came here, did you bring relish to us from the time you came here?
Tangu uje umeinua kanisa.
Have you uplifted the church?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabla sijamaliza, leo taombea udhaifu tena.
Before I finish up, today I'll preach infirmities again.
Sawa sawa.
Is that correct?
Nibariki mfuko wa kuweka maneno.
I bless him with something to put in so many things in it.
Nimeziona hizi t-shirt
I've seen these t-shirts.
ziko hapa sanduku tatu.
They're here. 3 boxes.
Tele.
Filled up with them.
Sasa Mungu akanambia, hii kazi uliyoitangaza nikashangiliwa sana.
God told me, this work that you announced, and people shared up so much to it.
Watu wanakufa nyinyi ndugu zangu.
People are dying, dear brethren.
Hata watu wamepata kazi ya kuchonga masanduku
People have got the job of making coffins
kwa ugonjwa wa zinaa, vile unamaliza watu.
because of how AIDS is finishing up people.
Matajiri kwa masikini.
The rich and the poor as well.
Wandugu wenye maana sana wanatoka duniani.
Very important people are leaving this earth.
Wavulana wenye maana sana wanatoka duniani.
Very important young men are leaving this earth.
Juzi tulizika mtoto wetu mzuri hapa Rabai.
We buried a very good brother the other day at Rabai.
Kijana mzuri sana.
A very good, good young man he did.
Na kuendelea watu wanaaga kila siku.
And going on like that, people are dying every day.
Tulipotangaza hili mlishangilia sana.
When we announce this thing, you all cheer up.
Ndio nimeweka kwenu, msinunue zote mkabariki watu hata kama ni mataifa.
I put it to you that you buy them all and bless to people, even if they're Gentiles.
Mungu atawabariki.
And God will bless you.
Gharamikeni kwa ajili ya wengine.
Bear the cost for the sake of others.
Maana Yesu alijitoa siku hii ya leo kwa ajili ya wengine.
But Jesus gave himself this day of today for the sake of others.
Amen.
Amen.
Tumeitwa huko Tanzania, Malawi, wameleta barua, wanasema sisi ni miracle.
We've been called to Tanzania, Malawi. They brought their letter. They say, we belong to Miracle.
Nataka wahubiri waende na t-shirt hizi
Want preachers to go there with these t-shirts.
ni za ulimwengu wote.
These are for the whole world.
Amen.
Amen.
Hii kazi ni kazi ya wandugu wapendao, wadada wapendao.
This work is work for brothers who love and sisters who love.
Na mkifanya kazi kama hizi, ndipo Mungu atawainua.
And if you do such work, then God will uplift you.
Mtapona mambo mengi.
You'll be healed of so many things.
Maana Mungu anatafuta wafanyakazi, ndio wachache tu.
Because God is looking for the workers. They're so few indeed.
Ufunuo 3:20.
Revelation chapter 3 verse 20.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come in to him and will sup with him and he with me.
Narudia hilo neno kwa nini ndugu zangu?
Why am I repeating that thing, dear brethren?
Mwanadamu yote duniani ni rahisi kuiga mabaya.
Any human being on the earth, it's very easy to copy bad things.
Ni rahisi.
Very easy indeed.
Tena ni rahisi kufungulia mlango mtu mbaya.
And so simple to open the door to an evil man.
Lakini si rahisi kufungulia Bwana Yesu.
But it's not simple to open the door for the Lord Jesus.
Hata saa hii tuna wamama wengi hapa, tuna wandugu wengi hapa, hata wengine ni watu wakubwa sana, wanafanya kazi ya Mungu hata siku nyingi, lakini wana maneno Yesu anabisha, hawataki kufungua,
Even at this time, there's so many ladies here, there's so many brothers here. Some are very great men indeed. They've done the work of God so many days. But they have things that Jesus is knocking. They don't want to open.
wanakataa.
They're refusing.
Na kwa nini Yesu anabisha?
And why is that Jesus is knocking?
Kishetani hiki kilichoingia ndani mwako hiki
This satanic thing that got into you,
hakina muganga ulimwengu mzima atakayekitoa.
it doesn't have any doctor in the whole world who can remove it.
Hali yako yoyote iliyo ndani yako wewe mwenyewe hiyo
Whatever condition that you have inside,
hiyo nyumba hiyo ni ya Yesu hiyo, na uliruhusu mashetani kukaa, wanakutumia watakavyo, ndio wanakuzuia.
that house you are in is of Jesus. But you allow the devil to stay in there. They're using you the way they want. That's why they're blocking you.
Wakisikia sauti ya Yesu wanakwambia wewe ufungulie huyo mtu.
When they hear the voice of Jesus, they say, now look here. Don't open for that man.
Ukifungulia mtu utaokoka.
If you open for that man, you'll be saved.
Hapana, twende matangani.
No, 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 no. Just go to funeral.
Matangani unaenda, kila panapofiwa wokovu uko hapo.
You go to funeral. Everywhere that people are bereaved, you are there as a saved man.
Mtu anazikwa, utaweza kuacha mkutano kwa kuzika mtu?
One is buried, you must leave a crusade to go and bury somebody.
Uko humu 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 humu.
You are in every place here.
Kwa mabaya umefungua mlango wako.
You have opened your door up, but very openly for the evil thing.
Vijana wengi, wamama wengi, wandugu wengi, mataifa wengi wamefungua mioyo yao kwa vitabu visivyosomeka vya aibu,
So many young men, and so many ladies, and so many brothers, so many Gentiles. They have opened their doors to their hearts to books which cannot be read, very shameful books.
lakini neno la Yesu hawataki.
But they don't want the word of Jesus.
Sasa shida zikiwashika, ndio sasa mnatafuta kusikia Yesu.
Now, when troubles come upon them, then they come wanting to hear Jesus.
Niombeni na mashauri, ndivyo ni sawa, lakini hakuponyi akiwa nje, hakuokoi akiwa nje, hakuinui ukiwa nje,
Pray for me. I have counseling. That's all right. It's very all right. But then, he won't heal you while he's outside. He'll never heal you when he's outside. He'll never uplift you if he's outside.
hakupi haja zako akiwa nje, mpaka vile anavyogonga
He doesn't give you a desire as if he's outside. Until when he knocks, very respectfully and very humbly,
kwa heshima na kwa unyenyekevu, nao unyenyekee zaidi kumfungulia,
and you humble yourself more to open for him.
na ataingia.
Enter.
Sasa akishakukuta jamaa wengine wako humo, hiyo hata si kazi yako.
Now when he meets those other people inside there, now that's no longer your work.
Amen.
Amen.
Si mliona jana?
But you saw yesterday, didn't you?
Mliona jana wale ndugu na dada walipoamua
You saw yesterday. Those brothers and sisters who decided that
kwamba sasa nyumba inaingia mwenyewe,
now the owner is coming into the house.
walianza tayari kabla hatujaomba,
They decided before we started praying, crying, crying.
maana wanaelewa mwenye muji anakuja,
Because they understand the owner of the home has come.
mwenye muji anakuja.
The landlord has come.
Shetani anajua kabisa yuko ndani mwako kimakosa,
The devil knows very well. He's in there wrong by mistake.
yuko maishani mwako kimakosa, anakaa na wewe kimakosa kabisa,
He is in your life by mistake. He's staying with you by mistake indeed, which is completely not right.
visivyo haki kabisa. Siku utakaposikia huyo abishaye naye ni Bwana Yesu, nasema wewe msichana, huu uzinifu uliutoa wapi?
That day you will hear that one knocking, and he's the Lord Jesus. He says, girl, now where do you get this adultery from?
Huku kukakataa mama yako ulikutoa wapi?
Where did you get this refusing of your mother?
Kutotii wazazi wako kulikutoa wapi?
And not obeying your parents? Where did you get it from?
Nataka niingie nifukuze hawa walio ndani mwako hao ambao wamekutenga na babako, tena wamekutenga na mamako, hata usikii hata mahubiri, hata huonyeki, hata ukienda shuleni huna kitu unachopata, umekuwa mjinga, maana umekaribisha watu wabaya ndani mwako, waizi
I want to enter to chase all these people who are inside you, who have made you depart from your father, and have separated you from your mother, and you don't hear even the preachings. You cannot be warned now. When you go to school, there's nothing that you can understand. You become a fool because of welcome evil people inside you, thieves and robbers who make you, you can even chase your wife, who will make you, you don't need your husband.
na wanyang'anyi, wakufanyao hata mkeo ufukuze, wakufanyao hata usiwe na haja na mumeo. Ni shetani hao ndio wenye kugawanya watu na miji yao.
These are devils. They're the ones who divide up the homes of people.
Sasa Yesu anasema, tazama mimi nabisha, ukinifungulia ndio nitaingia, usiponifungulia siingii hata kama na shida gani.
Now Jesus is saying, and look, I'm knocking. If you open for me, then I'll enter. If you don't open for me, I won't enter whatever problem you may have.
Amen.
Amen.
Ukimfungulia ndio Yesu huingia.
If you open for him, then Jesus enters.
Haingii mlango wa mtu kwa nguvu,
He doesn't come into anybody's door by force.
hata kama una umasikini gani haingii.
Whatever poverty you may have, he won't come in. He is knocking.
Anabisha, nitolee nikubariki, nitolee nikubariki.
Offer to me, I'll bless you. Offer to me, I'll bless you.
Ukikataa kumfungulia utoe chako, anapita nenda kwa mwingine, utamsikia kesho na ushuhuda.
If you refuse to open for him, to give out your thing, then he passes to somebody else. You'll hear him tomorrow with a testimony.
Hakubariki mpaka utakapofungua mlango, upate baraka, mlango upate amani, mlango upate umoja, mlango upate ushirikiano wenzako, mlango upate upendo na wandugu.
He won't bless you until you open up your door. The door to get blessings. The door to get peace. The door to get unity. The door to get fellowship with others. The door to get love with brethren.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndugu mmoja
What brother
alifanya kazi huko ng'ambo huko,
did so much work abroad?
anajua nchi nyingi sana.
He knows so many countries.
Juzi alipokuwa akihubiri,
Recently, while I was preaching,
akaletewa kuku mzuri.
a very good hen was brought to him.
Hiyo kuku akampendeza sana.
Then he was pleased with that hen.
Na hiyo kuku alikuwa ni wa mama mwanzilishi.
And that hen was of our founder mother.
Akasema, hata Mungu ananisemeni,
And he said, what? No, let that God forgive me.
sitampa huyo mama.
I won't give this hen to that mother.
Haya, akafuga kuku wa mama, kuku akazaa, lakini vifaranga havikai.
Then he bred a mama's cook, mama's hen. Then it laid eggs. But the chicks were dying.
Kuku anataga, akitoa watoto, vifaranga havikai.
And the hen was laying eggs. And when the things are hatched, the chicks don't stay.
Yesu akamjia, mimi nilizungumza na mtu na akatii sauti yangu, akafungua mlango wake, mimi nikaingia.
Jesus came to him. I talked to somebody, and he obeyed my voice. He opened his door, and I entered.
Hata akaenda kashika kuku, nilimuonyesha ni mama mwanzilishi.
They came and held his hand. I showed him it was of the founder mother.
Mbona wewe umemgeuza kuwa wako?
Then why have you changed this hand to be yours?
Umetii shetani mhubiri.
You have satanic life as a preacher.
Akabeba huyo kuku akamregeshea mama mwanzilishi.
He carried that hand and returned it to the founder mother.
Amen.
Amen.
Kwani ni yeye peke yake?
Is he the only one?
Kuna wandugu wamekula vitu vingi vya mama mwanzilishi, vipawa, masadaka, zaka, baraka nyingi.
Some brothers have eaten so many things of the founder mother. Gifts, maybe alms, tithe, so many blessings.
Huyu Yesu hakugongei.
Doesn't Jesus knock at your door?
Amen. Huyu Yesu mwana wa Mungu hakugongei.
Amen. This Jesus, Son of God, does he knock at your door?
Kwani amesulubiwa?
But because he was crucified,
Amesulubiwa, ametoa mikononi mwa adui na akafufuka kusudi atembelee wandugu kuonyesha yuko hai,
was been put in the hands of the enemy, and he resurrected so that he may visit brethren to show that he's alive.
kuonyesha yuko hai, hayuko kaburini wala hayuko msalabani.
Show that he's alive. He's no longer in the grave. And he's at the cross.
Anagonga milango yote hii, yote hii.
He is knocking in all those doors, all of them.
Amen.
Amen.
Haya, aliye msalabani atagonga milango kweli?
Now how can one at the cross knock at the doors?
Mbona jana aligonga milango yote kuonyesha hayuko msalabani?
But he knocked all these doors, no showing that he's not at the cross.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haya, huyo tena akaenda kuhubiri injili mahali pengine,
Now the same one went and preached the gospel somewhere else.
akapewa mihogo ya mama mwanzilishi.
Was given cassava for a founder mother.
Alipofika hapo akasema hii ni ya kwa mjumbe na hii ni ya kwa mchungaji.
And when he arrived here, he said, this is for the messenger of the Lord's home. This is for the pastor. What?
Unatupa vitu vya mama mwanzilishi kwa nini?
Why are you giving us things of our founder mother?
Vimetoka kule, ni baraka kwa mama mwanzilishi.
They've come from that place. It's a gift to the founder mother.
Ni tupewe na mama mwenyewe, utupe wewe?
It's a mother to give us, not you.
Sema hapana.
I said no.
Akagawanya hayo nayo tena Yesu akamjia, wafanya nini wewe?
He divided. And with those things, Jesus visited him. Now, what you're doing here?
Akaja akatengeza maneno yake.
He came and amended his things.
Haya, si ni heri huyu, si heri huyu atengezaye.
Now, it's better for this one then. It's better for him who amends.
Mtu wa Mungu utamwona anatubu, na asiyetubu si wa Mungu.
A man of God, you see a man of God repenting. And this one not repenting is not of God.
Angele zamani za ujinga huyu.
He's still in the days of ignorance.
Lakini yote ambaye anasikia sauti na kutubu, huyu ndiye mtu wa Mungu.
But whoever hears the voice and repents, this is the true man of God.
Kimungu kitaumbika ndani mwake tena sasa hivi.
Godliness will create it in him right away.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Je, wa mama na wandugu zangu wapendwa,
Hallelujah. Now, ladies and gentlemen, dear brethren,
wateseka maana we mwenyewe umefunga mlango wako kabisa.
you're suffering because you still close your door completely.
Tena sana.
And so much.
Ndio utaombewa upate.
That's why I prayed for you don't get.
Wafalme wa Pili tumalize
Second Kings for us to finish up.
20 mstari wa kwanza.
20 verse 1.
Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
In those days was Hezekiah sick unto death.
And the prophet Isaiah, the son of Amoz, came to him and said unto him, Thus saith the Lord, set thine house in order, for thou shalt die and not live.
Kila ambao namuona hapa amepumzika kusikiza mahubiri,
Each one see here resting, listens to the preachings,
tena akaombewa, na baadaye tena kuna maneno ya kutengeneza.
and then is prayed for, and after that, there are things to amend.
Huyu si kama alikuwa ni mtaifa, mtu wa Mungu ambaye anapendeza Mungu, amefanya mengi sana,
You know that this one was a Gentile, a man of God who loved, who pleased God, had done so many things.
lakini akawa na maneno ambayo hangetengeneza angekufa.
But he had things which if he didn't amend, he would have died.
Na hata wengine wamepoteza maisha yao
And some have lost their lives,
ambao hata angekuwa tuko nao.
whom we would be still having here.
Walikataa vile Yesu anabisha, wakafunga milango, wakafunga milango, wakafunga milango, mwisho wakaenda,
They refused, but Jesus is knocking, they closed their doors. They closed their doors. They closed their doors. Finally, they went.
wakaondoka hii dunia hii.
They left this world.
Na mimi nakukumbusha leo, si kama ulio nayo hiyo, ni kweli una shida ambayo ni hatari,
And I'm reminding you today, it's not that whatever you have, it's true you have a problem which is dangerous.
una ugonjwa ambao ni hatari, hata kwa dunia hauna dawa, hauna dawa, maana ni hatari, hata hauna dawa, lakini haukuingia bure, una maneno uliyafanya ndio ukakupata.
You have a disease which is dangerous. Even in the world, there's no medicine. There's no remedy because it's dangerous. There's no remedy. But it didn't come in there for nothing. There's certain things that you did, that's why you have those things with you.
Maneno hayo mtu wa Mungu mketishe na ueleze kwa usahihi wewe mwenyewe wa kusikitika, utapona.
And those things, make the some man of God sit down and inform him very correctly yourself while sad, you will be healed.
Amen.
Amen.
Hii imetuonyesha kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu,
This will show that there's nothing impossible to God.
ndio likawekwa hapa.
That's why it was recorded here.
Hii dunia unaweza kuwa uko hatarini tena sana, lakini hiyo hatari iko kwa sababu una maneno unayaonea aibu, una maneno huneni na mtu.
You can be in danger and so much. But that danger is there because there's a cause. There's certain things you're ashamed of. There's certain things you don't speak to somebody.
Kule kwangu kumekaa udhaifu siku nyingi sana,
There's been a weakness in my home for so many days.
siku nyingi sana.
So many days indeed.
Siku moja nikaona mtu wa nyumbani kwangu anasema nataka mhubiri.
And then one day, I saw somebody in my home saying, I want a preacher. What?
Nataka mhubiri huyu?
Which preacher do you want?
Akataja.
He mentioned them.
Nikaja mbio sana.
I came very fast indeed.
Akataja mbio sana.
I came running very fast.
Kidogo tu, mazungumzo kidogo, nikasikia maombi.
Just after a little while, after a small discussion, I heard the prayers.
Hayo maombi alifanya kazi, hata nyumba imekuwa na amani mpaka kesho.
Those prayers worked. The home has peace now, even tomorrow.
Kuna maneno alitengeneza.
There's so many things that were amended.
Maana chocha sema, kwa maneno yako utafungwa, na kwa maneno yako utafunguliwa.
But the book says, by your words, you will be bound. And by your words, you'll be set free.
Na wawili duniani wakipatana kwa jambo lolote lile,
And two on the earth, if they agree in whatever thing, if they pray,
wakiomba, Baba wa mbinguni atatenda.
the Heavenly Father will do it.
Wawili duniani.
Two on earth.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa una neno la wewe peke yako, unaomba peke yako, hujashirikisha mtu.
You can have something for you only. You pray alone. You haven't shared with anyone.
Na mashetani walivyo waongo, wanakwambia wewe ni heri ufe, kufa kiume, kufa kiume, utakufa kweli, utakufa kweli mama, utakufa kweli kijana, hakuna cha kufa kiume.
And the way the devils are liars, they tell you, you better die. Die as a man. Die as a man. You'll surely die. You surely die, lady. You'll surely die, young man. There's nothing like dying like a man.
Huyu mzee alikuwa tajiri, mtu na baraka nyingi, lakini aliposhikwa na mateso, Mungu akatuma ujumbe.
This old man was very rich. He had so many blessings. But when he had those persecutions, God sent a message.
Maana alikuwa mwombaji, anaomba, angejibiwa, angejibiwa.
Because he was a very prayerful man. He was praying. He would have been answered. He was being answered.
Lakini
But when he was informed, once he was informed, you won't be healed.
alipoelezwa tu, hutapona, maana utakufa.
Because you'll die.
Lakini unaona la Mungu lina lakini.
But you see the word of God, it has this but.
Alipopata ile lakini, ukitengeneza, akalia sana, akalia sana.
When you got the but, if you're man, he cried so much. He cried so much.
Badala ya kuliliwa, alilia yeye mwenyewe, alilia yeye mwenyewe, alilia yeye mwenyewe, mpaka nabii alipotumwa tena akaambiwa, nenda, nimeona machozi yako,
Instead of being cried for, he cried himself. He cried for himself. He cried for himself. And when the prophet was sent again, he was told, go, I've seen his tears.
na sasa hata nimemwongezea siku miaka 15, miaka 15.
Now then, I've added days unto him. 15 years. 15 years.
Amen.
Amen.
Akaongezewa.
They were added to him.
Nawe kuwa na hakika ya mkutano huu ni wa kuongezewa siku.
And be sure this service, God will add days to you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja alikuwa na jino,
One day I had a toothache.
jino limekatika hapa ndani, hata lilikufa kitambo la nuka,
It had been cut inside. But the day, long time ago, it was so stinking.
nabeba maiti tu.
I was carrying a dead tooth in my mouth.
Nikasema, Mungu wa missionary, usiniache leo na mapengo,
I said, "Oh God of missionary, don't leave me with gaps in my mouth.
usiniache kama mhubiri wa mapengo.
Don't leave me to be a preacher of gaps.
Hapana.
No."
Amen.
Amen.
Hata nikafanya kwamba ni yupi leo amekuja huko kwenu?
Then they would ask, "Who has come to your place today?"
Ni yule mwalimu ambaye ana mapengo.
That teacher was gaps. No, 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 no.
Mungu nisaidie.
God help me.
Nikaomba.
I prayed.
Kaomba.
I prayed.
Kaomba.
I prayed.
Siku moja baada ya maombi, Mungu akaniambia fanya matendo sasa.
One day, after the prayers, God said, "Now do some actions.
Fanya matendo ya imani.
Put the thing, actions, pay actions of faith."
Hata mama watoto wangu asikumweleza kwamba nina kitu nafanya.
I didn't inform my wife even that there was something I was doing.
Nikachukua mswaki, mwanzo nikachukua sukuma wiki, nikaichemsha ile ngumu ngumu ile mifupa yake ile,
I took a good toothbrush. I took this collar first of all. I boiled the hard part of them.
nikapitisha huko.
I put them on that side.
Kuna kajino kamesimama kamekufa kitambo,
Those are two that had died a long time back.
peleka huko guru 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 guru,
I put them and started chewing.
nikakamaliza na mswaki nje.
I finished up with the toothbrush.
Nilishukuru Mungu, hata kadudu yake kametoka.
And I was so grateful to God. This thing has gone out.
Nikasema Bwana asante.
I said, "Thank you, God.
Sasa Bwana fanya muujiza pasiwe na pengo.
Now, Lord, do a miracle that there should be no gap."
Haya meno yakaja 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 yakaziba kabisa.
The teeth came up and hid those things completely.
Amen.
Amen.
Ndio ndugu.
That's right, brother.
Amen.
Amen.
Yote inawezekana kwa Mungu.
Everything is possible to God.
Ishara hizi zinafuata mtu aminie.
These signs will follow one who believes.
Si mtu ambaye amejitenga.
Not one who has separated himself. No.
Hapana, ni mtu ambaye yuko ndani ya imani.
It's one who is inside of faith.
Haleluya. Nikaona Mungu akifanya kazi.
Hallelujah. Then God will work.
Na hata leo mpaka kesho anafanya kazi.
And even today and tomorrow, it keep on working.
Maana nilipenda.
Because I love their brethren.
Nilipenda ndugu zangu. Wewe mpendwa uliye hapa, usiku wa leo huu nitaombea wale ambao watafungua milango yao Yesu aingie.
So, brother who is here this night of today, I'll pray for those who will open their doors for Jesus to come in.
Mungu amezungumza na wewe mikutano mingi sana.
God has talked to you in so many crusades.
Hata huko unakotoka huko.
Even where you come from.
Mwizi zungumza na majambazi, waizi, uenda fanya nini wewe?
You can talk to the bandits. You can talk to thieves. Well, what are you going to do there?
Uenda fanya nini wewe?
What are you going to do there?
Mungu anamlinda.
God protects him.
Unaenda kufanya nini wewe?
What are you going to do there?
Mungu anamlinda.
God protects him.
Lakini siku yaja, zinaambiwa siku za mwizi ni 40.
But the day will come. I said the days of a thief are 40.
Unaweza kumaliza hata miaka 20.
You can finish up to 20 years.
Lakini siku 40 ziko, utatiwa mikononi hivi.
But there are only 40 days, you'll be arrested.
Ni Mungu alikuonya kitambo.
God warned you a long time ago.
Unaweza kufungua moyo wako siku leo, siku ya leo.
You can open your heart this time.
Ulikaribisha shetani mwizi akakaa ndani yako.
You welcome the thieving Satan to stay in you, inside you.
Karibisha Yesu ambaye haibi cha mtu siku.
Welcome Jesus, who doesn't steal anybody's thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hanyang'anyi mtu, hadanganyi mtu.
He doesn't deceive anyone. He doesn't covet anybody.
Yeye ni wa umoja, yeye ni wa upendo.
He is of unity. He is of love.
Liwe kanisa ambalo ndani yake iko Yesu,
So that may be a child that inside that's Jesus.
si mdomoni.
Not in the mouth.
Yesu yuko ndani.
Jesus inside.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Maana ulikaribisha mtu wa fujo, shetani.
Hallelujah. Because welcome one of disturbance, the devil.
Lakini ukikaribisha Bwana Yesu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu anasema jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
But you welcome the Lord Jesus, Son of God, Son of God. He's saying, learn from me. I'm so meek and very lowly in my heart. I will get rest in yourselves.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusimame ndugu zangu.
Hallelujah. Well, let's stand up, my dear brethren.
Jumatatu tuna ubatizo.
We have baptism on Monday.
Ubatizo.
Baptism.
Ukiwa ulibatizwa kombo kombo, kuna ubatizo wa Bwana Yesu ni wa kutia huu mwili wote kaburini, bu
If you're baptized wrongly, the baptism of the Lord Jesus, you put the whole of this body in the grave completely.
shule wa hapa.
Not that one of the face. No.
Utiwe majini kabisa.
You put in water completely.
Kama ulitiwa majini kabisa kabisa, hayo ni sawa, usisumbue wa ndugu.
If you're immersed in water, indeed completely. Okay, that's very correct. Don't disturb the brethren.
Lakini kama hujabatizwa, ulibatizwa kombo kombo, ona wa ndugu watakueleza usahihi.
But if you've not been baptized, you've done things very wrongly. See, the brethren will tell you very correctly.
Ubatizo wa kweli ndio ubatizo wa Bwana Yesu,
The true baptism is that of the Lord Jesus.
nawe ufanye hivyo hivyo.
And Do the same thing.
Kwa hivyo tunakaribisha jioni hii ya leo kila dada na ndugu ambaye hujampokea Bwana Yesu, hii ni jioni yako, tunakungoja uje polepole.
So we're welcoming this evening every brother and sister who has not received the Lord Jesus. This is your evening. We're waiting for you. Come along here very slowly.
Kama uko huko juu, uje polepole.
If you're up there, come up, come down very slowly.
Wapeni nafasi, wapeni nafasi, wapeni nafasi.
Give them room, give them room. Give them room.
Nikodemo aliulizwa,
Nicodemus was asked,
huwezi kuelewa haya Mungu haya.
you cannot understand these things of God.
Hata hivi tunahubiri tunasikia makelele, lakini ukielewa hii kweli, ukielewa hii kweli, utaelewa ya dunia na utaelewa ya Mungu, utaelewa kabisa.
Now we are preaching, we hear so much noise. But if you understand this truth, if you understand this truth, you understand of the world, and you understand things of God, you really understand very well.
Pengine ni ndugu wa zamani, lakini hujazaliwa mara ya pili.
Maybe a very old brother, but you have not been born again.
Ndio sababu unashiriki kila kitu hii dunia.
That's why you are partaking in everything on this earth.
Ni wakati wako
It's your time, this one.
tunakaribisha.
We're welcoming you.
Amen.
Amen.
Deni ya dhambi. Yesu amelipa kwake msalabani, nilipewa uzima. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Bwana Yesu asema, mwanangu dhaifu, uwezo na ushindi hupatikana kwangu. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Deni ya dhambi
Yesu anabisha moyoni mwako.
Jesus knocking in your soul.
Usiangalie sura za watu.
Don't look at people's faces.
Kwa moyo mtu haamini,
By the heart one believes,
kwa kinywa mtu hukiri.
and by the mouth one will acknowledge.
Yesu anabisha moyoni mwako.
Jesus knocking in your heart.
Kuna maneno hujayatengeneza.
You have things you have not amended.
Mungu hana sheria.
God,
Akijua utayatengeneza,
if He knows that you'll amend them,
atakutimizia haja ya moyo wako.
He'll fulfill the desire of your heart.
Udhaifu wa kila aina Bwana wa Mungu ataponya usiku huu.
Every type of infirmity, God will heal up this night.
Pasaka hii,
You see this Easter,
usifanye sarakasi,
don't act it.
usifanye ni sinema hii.
Don't make it a film show.
Siku itakuja utahusika, utataka.
A day will come when you will be concerned and you will want.
Mwana wa Mungu akwambia na mimi ni basi.
And the Son of God will say, that's it.
Amekubishia Pasaka hii, aingie ndani yako Pasaka hii, akae na wewe hata milele mbinguni.
He has knocked at your door this Easter. For him to enter in you this Easter, to dwell with you forever.
Wewe unamwekea siku, unasema si wakati wangu, mimi nimekuja niombewe tu, nitakata shauri mwezi ujao.
And you're putting a day for him. You say, this is not my time. I've come just to be prayed for. I'll decide next month.
Unayajua ya mwaka huu?
Do you know things of this year?
Unayajua mwaka ujao?
Do you know of next year?
Unayajua ya usiku wa leo?
Do you know of this night?
Si Musa anakuita.
It's not Moses calling you.
Bwana anasema njooni tusemezane, asema Bwana.
The Lord is saying, come and we reason together, says the Lord.
Njooni tusemezane.
Come, we reason together.
Kuna neno haliondoki kwa maombi ya huruma.
You have something which cannot leave you by merciful prayers.
Yale ya Hezekia yale ilikuwa si maombi ya huruma, ni maombi.
Those ones of Hezekiah, they are not merciful prayers. Your prayers
Una maneno yanataka kutengenezwa,
that of affairs that need to be amended. You should amend them yourself because you know them yourself.
uyatengeneze wewe mwenyewe, maana unayajua wewe mwenyewe, yanaharibu maisha yako.
They're destroying your life.
Una amani mwaka mzima huu, hata umekata tamaa na mambo mengi, umekata tamaa hata kuishi.
You don't have peace the whole year. You have now despaired in so many things. You have not despaired even to live.
Yesu anagonga, yeye ndiye afanye mwanadamu aishi.
Jesus is knocking. He's the one who makes a human being to live.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Yeye ndiye afanye mwanadamu aishi.
Hallelujah. He's the one who makes a human being to live.
Anasema fungua mlango wako, yeye ataingia, ataingia, ataingia.
He's saying, open your door. He'll enter. He will enter. He will enter.
Kwa mtoto mdogo anaingia, hana upendeleo.
If to the young kid, he'll enter. He doesn't have any favoritism.
Alimwaga damu kwa ulimwengu mzima, na anabisha milango yote ya binadamu dunia nzima.
He shed his blood to the whole world. Now he's knocking at all the doors of human beings in the whole world.
Anabisha kwa mwanadamu aliye hai.
He's knocking the human being who's still alive.
Wewe uliye hai leo ndiye wa thamani mbele za Mungu.
You is alive today. You're most precious before God.
Ukisha kuaga dunia huna thamani tena, lakini hivyo uko hai.
Once you leave this earth, you're no longer precious. But if you're still alive, and if you're still alive, and those who are outside are alive,
Nyinyi mlio juu mko hai, na mlio huko nje mko hai. Ndio nyinyi Mungu anawaita, maana mna thamani mbele zake.
it's you God that is calling because you're valuable before him.
Mkisha kuaga dunia hamuna thamani tena.
Once you leave this earth, you don't have any value anymore.
Ukifa bila Yesu, bila Yesu si kitu, ndugu yangu.
Once you go without Jesus, without Jesus, you have nothing, dear brother.
Ndugu zangu, ndugu mmoja juzi alikuja, mtu na elimu zake, amesomeshwa na babake, lakini hii dunia hajui kazi nyingine, ni kunyang'anya watu, ni kunyang'anya watu, ni kuiba, ni kuiba, ni kuiba.
Dear brethren, one brother came in, one very highly educated, has been educated by his father, and doesn't know any job, any other job in this earth. He's just robbing people, robbing people, just stealing, stealing, stealing.
Juzi akajikuta yuko shimo la tewa.
The other day, he met himself in Shimo La Tewa prison.
Anasema mimi nilisomeshwa, mimi nijishughulikie mwenyewe, nikaacha kusoma, ninaiba kama sina elimu, ninaiba kama sina elimu, ninanyang'anya kama sina elimu.
He said, I was educated to attend to myself. Then I left going to school. And now I'm stealing as if I don't have education. I'm stealing as if I don't have any education. I'm robbing as if I don't have any education.
Ni kupenda kwake.
Is it his will?
Aliruhusu moyo wake kuingia shetani.
He allowed the devil to come into his heart.
Sasa akawa anatumiwa na mashetani.
Now he's being used by the devils.
Kwa hivyo wewe ni wa thamani kumpokea Bwana Yesu mfulana, kumrudia Mungu wako.
So, you are very precious. Receive the Lord Jesus, young man. Go back to your God.
Wewe ni wa thamani.
You are very precious indeed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Funga macho hivyo.
Close our eyes as we are. Keep quiet.
Nyamaze. Nyamaze.
Be silent.
Nyamazeni mnifuate nyuma.
Be silent and say after me.
Muna maneno ya kutengeneza wamama.
Ladies, you have words to men, things to men.
Sikieni ninavyozungumza, mnyamaze.
Listen the way I talk and be silent.
Mungu wenu ndiye anawaita.
It's your God who is calling you.
Mungu wenu ndiye anawaita.
It's your God who is calling you.
Wewe uliye mbali, uliye huko juu, fuata hili ombi kwa imani, utaona ishara ya jambo jipya Mungu akitia ndani mwako saa hii.
You who is far, you is up there. Now say after me this prayer. By faith, you'll see a sign and a new thing God doing inside you at this time.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni hii
Tunakushukuru sana jioni hii
kwa neno la uzima ambalo umelituma kwetu Bwana.
kwa neno la uzima ambalo umelituma kwetu Bwana.
Tumelisadiki, Tumeliamini latoka kwako, nasi tumekubali Bwana Yesu.
Tumeliamini natoka kwako.
Tunashukuru kusema nasi Baba. Sasa tunakuja mbele zako mwana wa Mungu, kondoo zako tuliopotea Bwana, dhambi zetu na maovu yetu, ee Mungu, yametutenga na wewe, tuko mbali na wewe. Tunakurudia Bwana usiku huu chini ya nyayo zako mwana wa Mungu. Ingia maishani mwetu ee Bwana, usamehe maovu yetu, usamehe dhambi zetu, usamehe kujitenga kwa na imani.
Ingia maishani mwetu e Bwana.
Tumesikiza sauti nyingi za uongo, tumekuwa wanafunzi wa mashetani Bwana. Bwana Yesu, ingia ndani mwetu sasa Bwana. Tumefungua milango yetu mwana wa Mungu, karibu maishani mwetu Kristo. Ingia sasa Bwana, ingia ndani yetu Bwana Yesu. Sasa tumekubali kukufuata Bwana, tuwe watoto wako tangu leo. Utusafishe na damu yako ya thamani. Safisha kila uovu Bwana, safisha kila laana Bwana, safisha kila pigo lililo juu ya maisha yetu kwa damu yako Bwana, damu iliyomwagika kwa ajili ya maisha yetu, ee Mungu, yawe ya amani, yawe ya uzima, yawe ya umoja, yawe ya ushirikiano, yawe ya upendo wako.
Lililo juu ya maisha yetu kwa damu yako, damu kwa ajili ya maisha yetu yawe ya
Asante Bwana kutenda. Tumekushukuru Baba wa mbinguni jioni ya leo, tuko na imani umetusikia Baba, na umeturudia na umetukubali. Tumeuliza hayo ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
ni katika jina la Yesu Mwokozi.
Amen.
Amen.
Je, una neno ambalo ni gumu?
Do you have anything that is so hard?
Hallelujah.
Hallelujah.
Chukua imani.
Take the faith.
Huna kazi, chukua imani.
If you don't have any job, take the faith.
Una watoto na kusumbua kuwasomesha, chukua imani.
You have children disturbing you, to educate them, take the faith.
Una biashara na kusumbua, chukua imani.
If your business is disturbing you, take the faith.
Chochote kile Mungu amekuletea mbele yako, chukua imani.
Whatever it is that God has brought before you, take the faith.
Upokee mema yako kwa imani.
And receive your good by faith.
Kizuizi cha mema ni dhambi.
The hindrance to your good is sin.
Kizuizi cha mema ni maovu.
The hindrance to your good is iniquity.
Na akiwa Mungu amekusamehe katika jina la Bwana Yesu,
I know God has forgiven you. In the name of the Lord Jesus,
uwe na imani.
have the faith.
Usiku wa leo umefunguliwa, unaenda kufunguliwa wewe na nyumba yako.
This night, you have been set free. You are going to be set free. You and your house.
Ndivyo Biblia inasema, amini Bwana Yesu nawe utaokoka na nyumba yako.
That's what the Bible says. Believe in the Lord Jesus, and you'll be saved together with your house.
Nyumba yako huwezi kuiokoa mwenyewe.
You cannot save your family.
Chukua Bwana Yesu maishani mwako.
Take the Lord Jesus in your life.
Huyu Yesu atakuokoa wewe, tena akuokoe na nyumba yako yote.
This Jesus will save you and save you the whole of your family.
Hallelujah.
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 Ni shida gani?
What problem is it?
Umefura tumbo?
Are you swollen? Have you a swollen stomach?
Una mwamimba?
Do you have any false womb?
Una tango?
Do you have any fibroids?
Umezuiliwa kizazi?
Have you been stopped from giving birth?
Shida yoyote ile, alisulubiwa na akalipa deni, na kwa kupigwa kwake tulipona.
Whatever problem that is, he was crucified and he paid all the debt, and by his stripes we were healed.
Uwe na imani.
Have that faith.
Bwana Yesu, nakushukuru nikija mbele zako Bwana, nikija mbele zako Bwana. Umesema wewe ukisamehe dhambi utaponya. Bwana, timiza vile ulivyosamehe kanisa lako. Hawa ndugu umewasafisha kwa damu yako ya thamani. Bwana, sasa watimizie uponyaji wa mili yao. Timiza uponyaji wa mili yao. Timiza uponyaji kichwa mpaka miguu, tumbo, viungo vyote vyenye udhaifu vipone Vipone, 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 vipone kwa jina la Yesu. Uponyaji wa miujiza, wa ishara, wa uwezo wa Mungu aliye hai uingie kichwa, macho, miguu, mifupa, mdomo, meno, macho yapone kwa jina Bwana Yesu. Madimoni nyote mutoke, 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 mutoke kwa ule ndugu, kwa ule dada, na magonjwa yenu na mateso yenu, matumbo ya kaswende, magonjwa ya zinaa yapone, magonjwa ya usharati yapone, magonjwa ya umalaya yapone kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu. Mateso ya kila aina, vifafa, ukoma, mabubu, viziwi, viwete, vipofu, vyote vipone kwa jina la Bwana Yesu. Pepo zitoke, madimoni tokeni, mashetani wote tokeni katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Madimoni wa kila aina, mapepo wote na magonjwa yenu, mateso yenu, mutoke, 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 muende yote kwa jina la Bwana Yesu. Pepo za udhaifu, pepo za udhaifu, udhaifu wa kuzuia kula, udhaifu wa kuzuia kunywa vizuri, udhaifu wa kuzuia kunywa vitamu, udhaifu wa kuzuia kula vya kunona, utoweke kwa jina la Yesu. Dimoni, pepo mchafu unayezulia wa mtu wa Mungu mema, utii. Pepo za masikini za wizi, unyang'anyi, ujambazi, ulevi, kuvutaji, uhame kwa kila mwenye mwili. Mkutano huu ishara ya waaminio Bwana wape ishara, muujiza wa ishara utembelee kila ndugu, kila dada aliyekusanyika, aliye nje, aliye ndani, apone hapo alipo, asikia ya ujumbe huu na maombi haya, apone kichwa mpaka miguu kwa jina la Bwana Yesu. Uvivio wa uzima umwagike katika bara zima la Afrika katika jina la Bwana Yesu. Mateso yatoweke kila mahala kwa jina la Bwana Yesu. Umasikini utoweke kila mahala kwa jina la Bwana Yesu. Mapigo ya laana yapone, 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 yapone. Matumbo yasiyozaa na yafunguke kwa jina la Bwana Yesu. Magonjwa ya kaswende inayochoma matumbo, ngozi yapone kwa jina la Bwana Yesu. Bora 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 bora. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Oh haleluya. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Asante Kristo. Kila uvimbe wa udhaifu utoweke, ni miguuni, mikononi, kila mahala, katika jina la Bwana Yesu. Ishara za mashetani kichwani, miguuni, matumboni ziharibike katika jina la Bwana Yesu. Masikio kunguruma, masikio kunguruma katika jina la Bwana Yesu. Pepo mutii na mutoke kwa jina la Bwana Yesu. Mutoke, mutoke, mutoke. Roho zinazoleta magawanyiko kwa jina la Bwana Yesu, mutii. Roho za uongo Zitoweke kwa jina la Bwana Yesu. Mungu wa amani, utie amani. Wewe si Mungu wa machafuko, wewe ni Mungu wa amani. Tia uvivyo wa amani kwa kila moyo jioni hii Bwana, jioni hii Bwana, kila uvimbe miguuni, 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 wa laana, wa pigo, kaswende uharibike kwa jina la Bwana Yesu. Oh, haleluya. Asante. Rimba, njoo tumchezee Bwana. Rimba.
Remember,
Haleluya. Asante Bwana Yesu. Mungu ametembelea watu wake. Mungu anatembelea watu wake
God visit his people.
ili kesho wewe ambaye huhusiki saa hii
Maybe tomorrow, who is not concerned at this time,
usianze kusumbua wahubiri.
don't start disturbing preachers.
Mimi nina yangu, mimi nina yangu, mimi nina yangu, mimi nina yangu.
And I have my affairs, I have my affairs, I have my affairs, I have my affairs.
Kuwa na yako saa hii, kuwa na yako saa hii.
Have your affairs at this time. Have your affairs at this time.
Bwana Yesu akuondolee yale yako yote.
Jesus goes is visiting all your affairs now.
Bwana, najua wewe wanipenda.
Bwana, ninajua wewe unanipenda.
Najua wewe penda.
Oh Bwana, ninajua wewe unanipenda. Umeniokoa, najua wewe unanipenda. Umeniokoa, najua wewe unanipenda. Bwana, ninajua wewe
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Tengeneza